Hii serikali tuliingia kwa dirisha, lakini sasa hii ambayo inakuja mbele, sisi tutaingia kwa mlango na tutanegotiate na tutahakikisha ya kwamba tumepata nguvu kushinda vile tuko hapa kwa hii broad base. Hii broad base ni kidogo tu, lakini tunataka maendeleo zaidi huko mbele. Tunataka kuwakilishwa kwa serikali vilivyo huko mbele. Tunataka kushare power, lazima tushare power. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, asanteni sana. Niliitwa huko Butere, na nilipoitwa huko mimi nilienda huko kukula kidogo lunch, breakfast. Lakini sikiliza, lakini nilipofika huko nikapata kuna halaiki ya watu wamenasema hawa pia ni delegates. Sasa tuliongea kwa sababu hawa pia ni watu wetu wa Kakamega. Mimi niliongea na hawa, na mimi nilikuwa na Waziri Oparanya, nilimleta hapa akuje aseme ya kwamba sisi tunataka Kakamega moja, kwa sababu nimeongea na chairman Baraza. Baraza hana neno, yeye anasema Kakamega ni lazima iunganishwe iwe kitu kimoja.
NDC. So don't give us conditions that the only time the party can make a decision is NDC. Constitution ya ODM inajua vile NDC huwa inaitishwa. Wewe mwenyewe vile ulipewa ofisi, mbona hukusema huwezi kuchukua hiyo ofisi mpaka NDC iitwe? Sasa wewe unataka kuambia wale wako kwa ofisi wakifanya uamuzi kwa chama ati NDC lazima iitwe. Iitwe namna gani? Wewe NDC iliitwa wapi ndio ukawekwa kwa hiyo ofisi? Ni wapi iliitwa? So wewe tu pia party leader alisema tumeelewana, tumeketi, wewe shika hapa, si ndio?
Na leo pia tumekubaliana ya kwamba aliyekuwa gavana Oparanya, sisi tunataka akuje hapa ili atangaze ya kwamba ako tayari kuunganisha Kakamega. Akuje ama asikuje? Gavana Oparanya akuje ama asikuje? Gavana Oparanya akuje hapa ili atoe msimamo wa kuunganisha Kakamega, kwa sababu Kakamega is the indivisible capital of Western Region. Lazima sisi tuungane. Na mimi nataka kuhakikishia bwana party leader ya kwamba hapa Kakamega watu wa kulinda ground ni hawa delegates. Muko tayari? Na leo nataka kuhakikishia kwa kauli moja ya kwamba Kakamega iko nyuma ya party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu. Jambo la pili, mimi nataka kuambia kwamba leo kwa niaba ya madelegates wote, sisi tunaunga mkono kwa kauli moja wewe kupewa mamlaka kuenda kuongea na vyama zingine, tukianza na chama cha UDA.